Hatua kwa hatua, chocho za mitaa.
Duniani kuna viumbe vingi sana vya kutisha na vyenye kustaajabisha kulingana na muonekano wao. Ukiwaangalia unaweza ukasema hawa sio viumbe ambao walipaswa kuishi katika dunia hii. Msitu wa Amazon umekuwa ni mmoja kati ya msitu wenye sifa nyingi kuwepo na viumbe vya ajabu vya kutisha. Lakini leo ninayo makala fupi kuhusiana na mnyama anayeitwa pweza ambaye anaishi baharini. Karibu sana. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe burudani. Ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu mbele yake pia kuna alama ya kengele, ibonyeze na hiyo. Kuna mengi ambayo huenda unayafahamu, lakini pia kuna mengi ambayo huenda hauyafahamu kuhusiana na mnyama huyu anayeishi baharini anayeitwa pweza. Kwa Kiingereza anaitwa octopus. Ni mnyama ambaye kwa taratibu za kisayansi alikuwepo tangu miaka milioni 541 iliyopita. Unafahamu kwamba pweza anabadilika rangi kama kinyonga? Je, unafahamu kwamba pweza pia ana uwezo wa kuishi vizuri tu na binadamu? Nifate mwanzo mpaka mwisho nikufahamishe ni kitu gani pweza ambacho anaweza kufanya kulingana na uwezo wake. Pweza ni jina la kawaida la mnyama octopus kwa lugha ya Kiswahili. Pweza ni kiumbe wa baharini mwenye vitasa vinne vinavyotoka kwenye kichwa chake. Ana macho makubwa na uwezo wa kubadilika rangi kwa haraka. Hupatikana katika bahari zote duniani, lakini hasa hupatikana katika maji ya joto. Pweza ni miongoni mwa wanyama wa baharini mwenye uwezo wa kushangaza, ikiwa ni pamoja uwezo wa kubadilika rangi, akili, uwezo wa kutumia zana na uwezo wa kutoroka. Pweza hula samaki wadogo waliokuwepo baharini, hata wenzao ambao ni pweza wadogo pia huwala. Wana historia ndefu sana za hadithi za ajabu za kutisha, kama vile hadithi ya pweza mkubwa Kraken ambaye anasemekana alikuwa ana uwezo wa kushambulia meli na kupindua. Leo hii utafaidi vizuri kupitia makala hii ya pweza. Pweza sio mwonekano wake tu ambao unaweza kumfanya kuwa kipekee, pia na uwezo wake wa kushangaza. Moja ya mambo ya kushangaza zaidi kumuhusu pweza ni uwezo wake wa kubadilika rangi na muundo wa ngozi ili kujificha kwenye mazingira yake. Wana uwezo wa kubadilika rangi ya ngozi yao kwa muda wa milisekondi ili ifanane na rangi ya muundo wa kitu alichokalia. Hii inafanikiwa kupitia mfumo wa seli za rangi na nyuzi za misuli kwenye ngozi. Rangi hizo zinaweza kutumika kuzalisha aina mbalimbali za rangi, wakati misuli na uwezo wa kutumika kuunda muundo na muundo. Octopus au pweza pia wana uwezo wa kutumia uwezo wao wa kubadilika rangi kwa kuwasiliana na wanyama wengine. Wana uwezo wa kutoa aina mbalimbali za muundo wa rangi ili kuashiria uadui, ushirikiano au utayari wa kuzaana. Hata wana uwezo wa kutengeneza muundo wa kupendeza wa kung'aa ili kuwafukuza wapiganaji. Uwezo mwingine wa kushangaza wa octopus ni akili yake. Wanavutiwa sana na vitu na mara nyingi wanaonekana kujishughulisha na wanadamu kwa njia isiyo ya kawaida. Octopus wanaonekana kufungua viungo vyao, kutatua michezo na hata kutoroka kwenye tanki zao ili kuchunguza sehemu zingine za aquarium. Utafiti umeonyesha kuwa pweza pia ana uwezo wa kutumia zana. Kwenye utafiti, pweza alipewa bomba la plastiki na chakula kilikuwa kimefungwa ndani ya shimo dogo mwishoni mwa bomba. Octopus au pweza alikuwa na uwezo wa kutumia mikono yake kuvunja vipande vidogo vya gamba lao na kutumia kama zana ya kuondoa chakula kwenye bomba. Octopus pia wana uwezo wa kushangaza wa kuhisi vitu kwa kutumia vitasa vyao. Vitasa vyao vinashughulika na vitu vyenye maelfu ya section. Kila moja ina uwezo wa kuhisi na kubadilisha vitu. Wana uwezo wa kutumia section zao kuhisi ladha, harufu na hisia za mazingira yao, kuruhusu kuwatafuta wanyama wao wa chakula na kusafiri kupitia baharini. Mwaka 2019 kulitokea tukio la aina yake huko pwani ya California, Marekani, ambapo pweza mwenye urefu wa mita 2.5 walivamia pwani hiyo. Pweza hao walitokea kwa idadi kubwa sana na kusababisha hali ya taharuki kwa wakazi wa eneo hilo. Tukio hilo lilichukuliwa kuwa moja ya matukio ya kustaajabisha sana ya pweza katika miaka ya hivi karibuni. Lakini moja ya tukio maarufu zaidi kuhusu pweza ni kuhusu pweza jitu la bahari ya Pasifiki linalopatikana mwaka 2007. Pweza huyu jitu la bahari ya Pasifiki alipatikana katika bahari hiyo karibu na kisiwa cha New Zealand na alikuwa na urefu wa mita 10 na uzito wa tani 1. Hii ilikuwa ni spishi ya pweza ambayo haijawahi kuonekana kwa hivi miaka karibuni na ilionekana kama mnyama mkubwa zaidi wa Baharini katika historia ya dunia. Lakini pia nilikwambia kuhusu kraken, ni jina la mnyama mkubwa baharini ambaye anasemekana kuishi katika bahari ya Atlantic. Inasemekana kuwa kraken ni kiumbe wa baharini mwenye kichwa kikubwa kama pweza, vitasa vingi na uzito wa tani kadhaa. Kraken anasemekana kuwa na uwezo wa kuwazuia watu na meli kwa kutumia nguvu yake kubwa, na inasemekana kwamba hupenda kuvuta meli chini ya maji na kuwala watu waliomo ndani yake. Ingawa kraken ni hadithi ya zamani, bado imekuwa maarufu hadi leo, na hii imehusishwa na visa kadhaa vya ajali vya baharini ambavyo viliwahi kutokea katika bahari ya Atlantic. Baadhi ya watu wanaamini kwamba kraken huwa ndiye sababu ya kupotea kwa meli kadhaa katika bahari ya Atlantic na kwamba kiumbe huyo anaweza kusababisha dhoruba kali. Kulingana na ushahidi wa kisayansi, wanasemekana kwamba pweza aina ya kraken walikuwepo tangu miaka milioni 541 iliyopita. Kiujumla ni kwamba mwili wa pweza una sura ya yai yenye vitasa 8 vinavyoshikana na kichwa chake. Vitasa hivi vina uwezo wa kufikia urefu hadi mita 2 na ni vyenye umbo la silinda na hutumiwa kwa ajili ya kuogelea, kushikilia na kuwinda chakula. Pweza wana macho makubwa yaliyo na uwezo wa kuona rangi za mwanga kwa urahisi, ambayo husaidia katika kuwinda na kujilinda. Mwili wa pweza ni laini na hutofautiana na ukubwa kutokana na spishi moja hadi nyingine. Kwa kawaida, pweza wana urefu kati ya sentimita chache hadi mita 1, lakini kuna spishi kadhaa za pweza ambazo zinaweza kufikia urefu wa mita 2 au zaidi kama ambavyo nimekuambia mwanzo. Mwili wa pweza unaweza kubadilika rangi kwa haraka kutegemea na mazingira yake. Hivyo inawezekana kuchanganya rangi yake na mazingira yake kwa njia moja ya kujilinda. Ndio maana wavuvi wengi wanapoenda kuvua pweza hupata shida sana kuwapata. Pweza wana kichwa kikubwa kinachoshikamana na mwili wao na kuna mdomo mdogo wenye midomo midogo midogo kwenye chini ya kichwa chake. Pweza hupumua kupitia matundu madogo yaliyopo kwenye kando ya mwili wao badala ya kupumua kwa pumzi kama binadamu au wanyama wengine. Pia pweza wana utando wa ngozi ambao hutumika kubadili rangi na muundo wa ngozi yao, na utando huo hujisaidia kujilinda na maadui wao. Hii ni makala fupi kuhusiana na pweza, namna ambavyo wanaishi, maajabu ya pweza na uwezo wake pweza kutumika katika kujilinda wao kama wao. Nimekwambia hapo mwanzo kwamba pweza ana uwezo wa kubadilika rangi na kuwa katika rangi nyingine kutokana na mazingira ambayo pweza anaishi. Uwezo wa kushangaza wa pweza ni akili yake. Wanavutia sana na mara nyingi wanaonekana kujishughulisha na wanadamu kwa njia isiyo ya kawaida. Niambie wewe kuna comment, una maoni gani kuhusiana na uwezo huu mkubwa wa pweza wa kubadilika rangi kama kinyonga? Lakini pia niambie wewe kuna comment, una ushauri gani kuhusiana na utalii huu ambao sisi kama Tanzania tumejaliwa nao, kwa sababu unaambiwa bahari zote duniani yupo kiumbe anaitwa pweza. Kama ni mara yako ya kwanza ulikuwa unaungana na mimi, subscribe hapo ili kupata taarifa kila siku na kupata makala hizi kila siku kupitia hapa hapa About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Bonyeza alama ya kengele hapo chini ili kupata taarifa kila siku na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Karibu sana.
About Bongo TV.